Wa kibinafsi limewataka wadau katika sekta hiyo kukumbatia mageuzi yaliyopendekezwa na serikali kama njia ya pekee ya uhakika ya kuhakikisha maafisa wa usalama wa kibinafsi wanapata nafasi kwa soko la ajira la ndani na nje ya nchi. Katibu mkuu wa KNPS alisema kwamba mageuzi hayo yataboresha ustawi wa maafisa wa usalama huku kukiwa na taharuki ya gharama kubwa ya maisha na pia yatatoa usawa kwa wamiliki wa makampuni ya usalama. Marekebisho hayo mapya ni miongoni mwa mambo mengine yanayopendekezwa kiwango cha chini cha mishahara cha shilingi 30,000 kwa maafisa wa usalama wa kibinafsi.
Must walk the talk and be read as an open letter. The government is the first person consumer of these services of the private security. Therefore, the government should stop with the immediate effect if they want to be serious and may pass a message to all investors in the Republic of Kenya that they are serious about the minimum wage. The government must not to experiment with those ones who don't comply with the minimum wage, because if you don't pay minimum wage, if a contractor is not paying minimum wage, he is stealing first from the government. He cannot afford to pay the taxes. He cannot pay NHIF. He cannot pay NSSF. Therefore, the government must walk the talk.
Na kongamano la vijana.